Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, nashukuru sana. Tupo katika harakati zetu za kusimamia maadili na tunafanya kazi hizi kupitia shule mbalimbali za msingi na sekondari ili kuona wanafunzi wanarudi katika maadili. Leo Afande Hamadi yupo skuli ya msingi ya Chanja Mjawiri kuja kuangalia mazingira ya wanafunzi ambao ni watoro na wale ambao hawashughuliki masomo yao. Lakini pia kuna wanafunzi ambao ni wachafu, wanaondoka nyumbani wanakuja skuli lakini bado ni wachafu, hawaogi wengine wanafunzi hapa, si ndio? Kuna wanafunzi wengine hapa madaftari yao ni machafu, hawaandiki, sawa. Na hili ni darasa la saba ambao tunategemea mara hii wafanye vizuri katika mitihani yao ili wanafunzi wapasi michepuo, ikiwezekana wote waweze kupasi michepuo. Sasa harakati hizi zote ni harakati za ulinzi shirikishi, sawa eh? Jeshi la polisi kujishusha mpaka kwa wanafunzi kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na nidhamu, wanachunga maadili, wanaheshimu walimu, wanaacha utoro, sawa eh? Na wote wanafanyaje? Wanafaulu, si ndio maana yake? Maana yake leo tumekalia hapa, tuko darasa la saba, kesho tukipasi michepuo tunakaa kwenye magorofa, si ndio? Wanafunzi akipasi mchepuo hakai tena hapa, anapanda juu, anakaa kwenye nini? Kwenye gorofa, anasoma kwenye gorofa. Sasa nataka tuone kwamba saa hizi nidhamu inapanda. Sasa kuone hapa eti bakora zinatembea, mwanafunzi wa darasa la saba mpaka muda huu hajitambui kwamba yeye ni nani. Nataka kuona mwalimu anaingia hapa, anaingia na chaki yake tu, haingii na mkwaju. Darasa lina wanafunzi wangapi hili? Roll, mko wangapi? Mko wangapi darasa zima hili? Darasa la saba A. Wako 76. Nataka nikija hapa nione wanafunzi 76 wote wapo. Na leo hapa kama kutakuwa kuna watoro tutaanza kupambana. Nitahakikisha kwamba nawafuata mpaka majumbani. Nawafuata mpaka wapi? Majumbani. Afande Hamadi nawaleta skuli. Na hali ikibidi ikiwa mbaya, basi na mimi hapa nitakuja kufundisha somo langu la maadili, alafu nachapa bakora. Hakuna mchezo hapa. Mkibakia mtaani mtaiba kuku, kweli si kweli? Mtaiba nazi, kweli si kweli? Mtatukana wazazi wenu, kweli si kweli? Lakini mkiweko shuleni mko kwenye hifadhi, si ndio mwalimu? Hapa mmehifadhiwa. Hapa kuna mazingira mengi sana ambayo yanawasaidia mpaka wazazi wenu. Wazazi wanajua watoto wetu wako wapi? Wako skuli. Leo mnakuja mnapindisha, halafu mnaingia mwituni. Wazazi wanaona watoto wako shuleni, kumbe wako mwituni anaiba kuku. Mara mtoto kapigwa, kakamatwa anaiba kuku wa watu. Wazazi watafurahi? Hawatofurahi, eh? Na wazazi watajisikia vibaya. Kwa hiyo hakikisheni kwamba leo mkitoka hapa mwambiane Afande Hamadi amekuja na kasi mpya. Hii sio ya 4G, hii ni ya 6G. Ya nini?
6G.
Nimeongeza mbili baada ya 4G, mimi naongeza mbili tunakuwa 6G sasa. Nakuja na kasi mpya. Skuli yangu ya Chanja Mjawiri ni skuli kongwe, ni skuli ambayo ina nidhamu ya asili, ni skuli ambayo imetoa viongozi wengi serikalini, ni skuli ambayo inatambulikana duniani. Sitaki kusikia eti mchepuo anapaswa watu 10 hapa. Tunataka kama wako, nimeambiwa kuna wanafunzi zaidi ya 140. Nataka tuhakikishe angalau wanafunzi zaidi ya 40 wanapasi mchepuo. Sawa? Kwa hiyo tunajifunga, tunakaza ukanda vizuri, tunahakikisha wote tunasoma, na waliokuwa hawakuja ambao ni watoro, kuanzia kesho Jumatano nihakikishe wote wameingia wapi? Madarasani. Kesho lini? Jumatano eh? Kesho Jumatano nikute wale watoro wote wa darasa hili wameingia madarasani. Nataka kuona sasa tunapambana, na nitafanya na kikao na wazazi wenu pamoja na nyinyi wenyewe, tufungiane mikataba hapa ya kutengeneza ufaulu wa wanafunzi kwa kujitahidi kusoma. Sawa? Umeelewana wanafunzi? Wanaotaka wapasa nyanyue mkono. Ila nataka wapasi mchepuo. Tena ukinyanyua mkono nusu utapasi nusu. Ukinyanyua sana utapasi sana. Ndio maana yake eti. Kwani alifu imepinda? Haijapinda alifu eh? Simamisha mkono kama alifu nione, na Mungu anakuoneni kwamba kweli hawa wanataka kupasi. Alipate kupasi kwa wapi? Wewe mwanzo, wewe unataka kupasi wewe mama. Nyanyua vizuri basi ili upasi. Au mkono unaumwa? Shusheni. Kumbe wote mna matarajio mazuri, mnataka mpasi. Tunategemea humu tutoe madaktari, humu atoke maafande, si ndio? Humu atoke wazalendo kama mimi, wazalendo kama afande, wazalendo kama afande. Tutoe wazalendo kama afande Hamadi ambao wana mapenzi makubwa na hii nchi. Sawa? Ili uwe na mapenzi na nchi, maana lazima ukifanyie kitu hii serikali, nchi ijue kwamba kuna mtu fulani kafanya kitu fulani cha kupeleka mbele maendeleo ya wananchi, si ndio? Na mimi hapa napeleka mbele maendeleo ya wana, Taifa zima kwa ujumla, sawa? Tumeelewana? Sawa. Kwa hiyo tutakuja kukaa na wazazi wenu tuongee kama kuna changamoto mbalimbali tuzitatue, ili kila mwanafunzi awe huru asome kwa bidii, ili kila mmoja afaulu. Tayari tukubaliana hivyo eh? Niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Tutakutana kwenye vikao vingine. Asanteni sana.